Cecilia ni nani? Ni Cecilia huyo ambaye ananigiftigi hapa. Sama arudi tena pa, nani toka fu rudi tena. Naomba ile mshikaji ambaye alikuja hapa kuuliza swali akiwa na yuko kifua wazi. Akija tafadhali avae shati tafadhali. Okay, let's try again. Instagram wako sharp, TikTok. Wameshafika 200 sasa hivi, imagine. Ah, mbona ina load tena hii? Nampandisha ina load. Why? Sama ikizingua hapa inabidi uje mjini TikTok.
Ni Twaha NURUVAZ, Twaha.
Ah, nimesema Sama. Twae. Ikishindikana hapo bwana unani uje tu huku mjini TikTok. Let me try again to kumshusha. Alafu tujaribu mara ya mwisho. Twa. Tujaribu mara ya mwisho. Tujaribu tena mara ya mwisho, my brother. Story yenu inahusu nini? Yaani ameuliza swali kinafiki kweli, eti story yenu inahusu nini? Story yetu inahusu akina nani? Mama Amina. Yaani ameuliza kabisa swali kama UVCCM kabisa. Inahusu nini? Nitoe block TikTok. Uliandika nini ndugu yangu? Usikuta uliandika ujinga ndio maana ukablokiwa. Jamani, kama una join, tuko hapa tunapata nondo nzuri sana kuhusu nani katiba yetu ya Tanzania. Kuna mambo mengi sana ambayo hatuyafahamu na ndio maana tunashindwa kuwajibika kama wananchi, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuvijui, kuna vitu ambavyo tunadhani ni sahihi lakini sio sahihi. Twae njoo nani Insta nani TikTok, njoo TikTok tu huko naona pamezingua. Nyoa ndevu. Au ulichoona ni ndevu tu, hujaona kuna nondo hapa.
Ngoja nishuke kwa chini hapa aweze kupanda hapo kwenye nafasi yangu.
Yeah, swali lako ndio.
Alafu kama na swali nitakurequest kama na swali bado, maana maswali mengi.
No problem. Anytime. Karibu sana. Twa tu rudi nani shuka afu pande zetu TikTok huku. Maana hata huko pia wanasikia. TikTok watu wako 500, alafu watu wa TikTok nani share live basi, alafu mtap screen kwa sababu tunajua kanuni za TikTok, ukitap screen ndio ina interact watu. Tunahitaji Watanzania wengi wafahamu kuhusu katiba. Tanzania leo hajui hata haki zake tatu tu za msingi. Kuna mmoja jana nikamuuliza, unajua haki zako mbili? Akashuka haraka. Angesema basi haki yangu moja ni kuishi. Hajui. Sasa kama mtu ajui haki yake kwamba ni kuishi, atakwambia rasilimali ambazo zipo Tanzania? Hmm? Hawezi kukujibu hicho kitu. Naomba moderators wa TikTok mkimwona Twa amepanda hapo juu, amejoin TikTok, naomba mpandishe. Huyu bwana ni mtu wa muhimu sana kwa sababu ya swala la katiba. Asema angalia rasimu ya Warioba, kumbe kuna kipengele wananchi kwenye maoni yao wamesha comment kwamba jeshi la polisi lisiwe tena ni police force, iwe ni police service. Eh? Yaani wakasema kwamba polisi anapoenda kumkamata mtu lazima awe amevaa jezi, lazima awe na mwenyekiti wa vitu kama hivyo, watu hawafahamu. Umenisoma? Toa amerudi tena hapa, hajakata tamaa.
Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kupitia katiba.
Hapo kuna kitu nilikuwa nataka nikuongezee. Polisi, kuna police service na kuna polisi.
Ah, Mwamba huyo hapa. Ehe, malizia malizia tu.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuelezee. Kama ukiwa Ulaya kuna police task force na kuna police service. Police service ni wale ambao wanaokwenda nyumba kwa, kama ukipiga simu labda kituo cha polisi wanakuja kwako, una matatizo gani, sijui nini na nini, wanakusikiliza kama raia. Police task ni wale ambao kwamba kuna matukio ambayo yanahitaji task force, sio ya kuuliza. Alafu kuna police force ambao ni ina force situation yoyote ambayo kwamba hawezi kuicontrol, inabidi wanaweza kuiforce. Hiyo tu nilikuwa nataka kuongezea hapo. Lakini kwenye mambo ya Tanzania, polisi yoyote wa Tanzania hawezi kukuuliza wewe una shida gani, anakuja anakuataka, anakupiga makofi, anakuzibua, anafanya hivi, anafanya hivi. Hiyo hamna polisi kama hivyo kwenye dunia, umeona? Hamna.
Vitu kama hivi vya muhimu sana kuna nini? Kuambizana, kufundishana. Eh bwana, imekataa we, mwisho wa siku ikakubali.
Ya, inibidi nilistati simu kabisa.
Ah, okay.
Yeah.
Twende zetu sasa, tuendelee. Sijui swali ile unalikumbuka.
Okay, sasa nilikuwa namalizia mchakato wa katiba mpya Tanzania. Watu walisema tutumie mbinu gani ili tupate katiba mpya. Nimesema zimeshaundwa tume karibia nne. Tume ya Jaji Nyalali, Jaji Kisanga, tume ya Jaji Bomani nadhani na Jaji Sinde Warioba. Wote wamezungumza kwamba katiba ya mwaka 1997 ya sasa ina mapungufu. Jaji Warioba alipopewa jukumu, yeye ndio alizunguka nchi nzima na Watanzania walitoa maoni. Wakina wanawake walitoa maoni, wanataka 50% kwa 50% kwenye halmashauri wapigiwe kura wabunge wawili, na ilikuwa inapunguza yani kama ambavyo wabunge wa viti maalum sasa hivi walivyo, na vile vile uwiano kwa ule ule kwa kuna 50 kwa 50 kwa upande wa wanawake. Lakini wakati mkwamo wa katiba mpya, tukaenda mpaka kwenye bunge la katiba, CCM walikuwa hawataki kusikiliza mambo mema ambayo sasa wananchi wanayataka. Kwa mfano, wananchi walipendekeza wenyewe tuwe tuna Tanganyika irudi, tuwe tuna rais wetu wa Tanganyika, Wazanzibari wabaki na nchi yao ya Zanzibar, kuwe kuna rais wa Zanzibari, ikiwezekana kuwe kuna rais wa jamhuri. Sawa sawa. Sasa hivi watu hawaelewi, Tanganyika hatuna rais. Ukienda Zanzibar, Zanzibar wana bunge lao. Zanzibar, na sasa nazungumza, nataka nikwambie mkwamo tu, kwa nini ulikwama katiba, afu tusonge mbele. Zanzibar wana bunge lao. Zanzibar wana spika wa bunge. Zanzibar wana mkuu wa majeshi. Zanzibar wana mahakama, wana jaji mkuu wa mahakama. Sawa sawa.
We, afu hizi ngoja nikwambie na mandevu yangu yote sijui hichi kitu. Da deki.
Tulia sasa.
Piga nondo baba.
Zanzibar wana mawaziri wao. Sawa sawa. Zanzibar wana madiwani wao, wana halmashauri zao Zanzibar. Na kinachofanyika Zanzibar, tunaingiana kwenye baadhi ya wizara, wizara ya mambo ya nje, na kuna baadhi ya mambo ambayo sisi hizo wizara ziliundwa rasmi kukandamiza maslahi ya Wazanzibari. Sisi hatukatai muungano, muungano uwepo, lakini Zanzibar waamue mambo yao na Tanganyika tuamue mambo yetu. Ndio Watanzania walivyosema. Kwa kuna rais wa Tanganyika, rais wa Zanzibar na rais wa muungano.
Kwenye rasimu hiyo, kwenye rasimu hiyo imeandikwa hiyo.
Serikali hizi ipo kwenye rasimu, nako kukwambia ipo kwenye rasimu, rasimu ya Sinde Warioba. Watu wakasema serikali tatu zitakuwa zina hapo hapo, yani hapo ndipo mkwamo wa katiba ulipoanzia. Serikali tatu zitakuwa zina gharama. Gharama itoke wapi? Zanzibar wana bunge lao, wanajiendesha hivi sasa. Kukuwa na serikali tatu, huwezi kuhudumia bunge la Zanzibar, lipo linajiendesha. Zanzibar wana mahakama, huwezi kutengeneza mahakama Zanzibar, sasa hivi ipo inajiendesha.
Yaani sisi Watanganyika ni mabumunda kabisa.
Zanzibar ina bunge, sasa hivi lipo linajiendesha. Halmashauri Zanzibar zipo zinajiendesha. Ukiwa na serikali tatu Tanzania kwa sasa haina gharama yoyote, ila unawapatia Zanzibar mamlaka yao, Tanganyika wanaamua mambo yao.
Na wana bendera yao, na wana bendera yao nasikia.
Yaani kwa sababu sisi tuna bunge letu, tuna mawaziri wetu. Waziri wa afya wa Tanganyika Mchengerwa wa sasa havuki maji kwenda Zanzibar. Zanzibar wana waziri wa afya.
Waziri wa elimu wa Tanganyika havuki maji kwenda Zanzibar.
Yowe maana tumerogwa.
Zanzibar wana waziri wao wa elimu. Zanzibar wana waziri wao wa ujenzi. Waziri wa ujenzi wa Tanzania havuki, wa Tanganyika havuki maji sasa hivi. Kwa katiba ya sasa hivi haendi Zanzibar.
Sasa muungano una faida gani sasa?
Sasa kazi ya muungano, yani muungano, si hatukatai muungano, lakini tunataka watu wabaki na mamlaka yao. Yani sisi ambacho tunaweza kuvusha Zanzibar, kuvusha majeshi kwenda kupiga Wazanzibari kipindi cha uchaguzi. Sasa hapo ndipo mkwamo walipoanzia kwenye serikali tatu bungeni.
Ah, Sama eti Sama nani twae. Ah, muungano una maana mwanangu. Yaani tusipepese macho.
Wazanzibari si wapo hapo, Wazanzibari wanaweza kama nadanganya, si mtu apande aseme Mwaipaya mbona muongo, toka tukalale.
Ah, kama ndio hivi bro, ah, muungano una maana, muungano una maana.
Wazanzibari wana kila kitu chao, yani Zanzibar wana bajeti yao, Zanzibar wana bajeti yao, wana bunge la bajeti Zanzibar, hatuungani na sisi. Sasa hivi alisema kipi kitatupatia katiba mpya? Kilicho kwenye nchi kama ya Tanzania miaka zaidi ya 30 tunadai katiba mpya. Kitakachotupatia katiba mpya ni kile, kwa kuwa viongozi hawasikii, kile kilichotokea tarehe 29 ndiyo lugha pekee ambayo viongozi wa Tanzania wanaweza kusikiliza wakatoa madai ya wananchi. Hakuna lugha nyingine zaidi ya maandamano kama yaliyotokea tarehe 29. Hilo la jambo la kwanza. Maandamano yenye nguvu ya wananchi kuishinikiza serikali itoe haki. Hilo la kwanza ambalo limeanza kufanyika tarehe 29. Watanzania mlifanya kazi nzuri. Ile kazi ambayo mlifanya tarehe 29 haijawahi kutokea Tanzania tangu nchi hii iumbwe. Ndio la kwanza. Tumefanya jambo kubwa ambalo la kujipongeza, tumeshinda. Mimi mpaka sasa kauli yangu tumeshinda. Tumeshinda hofu, tumetoka, tumefanya jambo kubwa tarehe 29. Haijawahi kutokea Tanzania. Napaswa muelewe. Asikuwepo mtu wa kupotosha yale maandamano. Siiti vurugu, siiti mapinduzi, ninaita maandamano ya tarehe 29 ya kudai katiba mpya na mfumo huru wa uchaguzi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ndicho kauli, yani ndio lugha pekee serikali za kifashisti kama CCM inaweza kusikiliza. Hilo la kwanza. Jambo la pili, Kenya hapa yalitokea maandamano kama ya tarehe 29 mwaka 2007, walikufa watu zaidi ya 1500 Kenya 2007. Wakenya walikubaliana kwa sababu wanasiasa wengi wa Kenya ni wafanyabiashara, wana biashara zao. Maandamano yakitokea wote wanaathirika. Wakasema hapana, hatuwezi kupoteza mali na nchi yetu, tukae chini tuzungumze. Baada ya maandamano watu 1500 kufa Kenya, walikaa chini 2007 wakapata katiba mpya iliyowaheshimisha. Hawakuipata kwa kisosi mezani, walipata kwa maandamano makubwa kama yaliyotokea Tanzania. Kwa hiyo kuna mbinu mbili tu za kupata katiba mpya: maandamano ili wananchi wapate watu watakaowaweka, watakaoleta katiba mpya, au twende kwenye maliziano. Njia ni mbili: maandamano ya kuitoa serikali au tupate sasa Afrika Kusini, baada ya mbinu zote, watu kuumia, kutekwa, kufungwa na kuumizwa, walitafuta tume inayoaminika, sio tume ya Jaji Chande ya sasa, watu wanaoaminika mbele za jamii. Tanzania watu wanaoaminika wapo, wakina Askofu Bagonza, wakina Jaji Sinde Warioba, wakina Shivdi, wakina Mzee Kijo Bisimba, wakina Mwabukusi. Kuna watu Tanzania, mtu akitoka akisimama watu wanamwamini, na yule wale watu watano wale wanaweza kutupatia tunachokitaka. Maliziano yanakuwa yana mahitaji muhimu ya wanachohitaji wananchi mezani, sio yani, achana na yale yaliyopita, haikuwa maliziano, ulikuwa ni ulaghai. Maliziano ya kweli na haki ya kupata katiba mpya, sawa sawa, ambayo Watanzania wamelizia. Tunaenda mezani kwanza, wale ambao wamefanya uhuni wawajibishwe kwanza, wakili kama tuliua, waliohusika wawajibishwe. Baada ya hapo, kila mtu akili kwa kinywa chake. Tunaenda mezani, tunatengeneza katiba mpya ambayo haitambeba mtawala, haitawabeba viongozi wa vyama vya upinzani, itabeba Tanzania. Haki na nguvu ya kupata katiba mpya Tanzania. Hakuna mtu yoyote atatuletea katiba mezani. Sisi kwa mikono yetu, rasimu ipo. Hata mchakato unaweza ukaanza kesho, usichukue mwezi mzima. Vitaongezwa vitu kutokana na mazingira vya msingi, lakini Watanzania washatoa maoni yao, rasimu ipo kabatini. Ni inahitaji tu utayari wa viongozi wa vyama vya siasa Na bunge inatunga sheria. Kuna mijadala mingi ukiingia unasikia hatutaki wanasiasa. Sikilizeni, sheria zote za Tanzania zinazotukandamiza leo zimetungwa na wanasiasa. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Hakuna sheria yoyote ambayo utakuja hapa utaizungumza ambayo haitapitia bungeni. Kazi ya bunge ni kutunga sheria, kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria, kazi ya mahakama kuu, kazi ya serikali kuu ni kusimamia sheria. Mihimili inavyofanya kazi hivyo. Asante. Kama kuna swali la mwisho au mtaniruhusu niendelee, sawa. Kama mtaniruhusu niende nikalale.
Kuna swali hapo kwa nani, Intercessor. Intercessor, karibu.
Asante hawayuni wahaini wenzangu. Safari hii Kibatala na kazi. Kaka Twaha, kwanza nashukuru kwa elimu ambayo umetupa kama sisi Gen Z na kama Tanzania. Lakini swali langu ni moja kwamba kama rais amepewa mamlaka makubwa kama hayo kuteua vyombo vya usalama na watu wengine kwenye serikali, katiba inamruhusu kufanya hivyo. Na tukiangalia makamanda wakuu wa usalama wa mikoa nadhani wanakuwa ni chini ya Rais Samia pia, yaani wanakuwa chini ya rais ambaye yuko madarakani. Sasa kwa sisi kama Gen Z tulikuwa tukitaka maandamano tangu tarehe 29, tunaambiwa tupeleke kibali ili tupate kuruhusiwa maandamano. Maandamano kisheria yapo, kwenye katiba yapo, kisheria tunayo, tunatakiwa tuandamane na tunatakiwa tupate kibali. Sasa ikiwa kama hao watu wameteuliwa na huyo Samia, alafu tunaenda kuomba kibali kwa ajili ya maandamano, moja kwa moja ni hatuwezi kuungwa mkono kama taifa, kama Gen Z. Hatuwezi kupewa kibali. Hatuwezi kupewa kibali ni kwa sababu wako chini ya nani? Ya Samia. Wakitoa kibali hata wao kazi wanakuwa hawana. Sasa swali langu ni hili, ukiwa kama mwanasiasa lakini bado ukiwa kama Gen Z, wewe ni kaka wa Gen Z, naweza nikaita hivyo, mnatushauri nini sisi ma Gen Z tunaotaka kuandamana, alafu na sehemu ya kuomba kibali ndo kama ilivyo hivyo? Mnatushauri vipi sisi? Je, tupambane kupata kibali kwa uongozi ambao hauwezi kutupa kibali ili tuandamane, ama tufanye vile tunavyojua ili tuandamane, kwa sababu tukienda kuomba kibali hatutopata? Wewe kama kaka wa Gen Z, lakini kama vile ni mwanasiasa ambaye ni nguli niseme, kwa sisi umetufungua macho pakubwa sana. Tufanye nini ili tupate kuandamana, kwa sababu tushajua kwamba kilichoko kule kwenye uongozi ni nothing, hakiwezi kutusaidia kwa lolote, kwa sababu hawezi kutoa kibali. Wakitoa kibali watafukuzwa moja kwa moja. Hilo ni swali langu.
Malisa, Malisa my brother, I see you. Unaweza ukapanda hapa juu ukatusalimia pia.
Asante. Asante sana. Umeuliza swali zuri sana, lakini naomba nikukumbushe haki ulionayo wewe na watu wote ambao mnanisikiliza, haki mlionayo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mamlaka yatatoka kwa wananchi. Yaani sisi wananchi ndio tutaweka viongozi madarakani. Yaani ule uchaguzi sio wa Samia wala sio wa mawaziri wala sio wa CCM. Ule uchaguzi ni wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ibara ya 8 kwamba mamlaka yatatoka kwa wananchi. Yaani sisi ndio tuwapatie wale mamlaka. Yaani ili sisi ni duka, inapaswa tuwape wale bidhaa wakina Samia, wakina Mwigulu na watu wao, ili waende wakatuhudumie. Sawa sawa, kwa niaba yetu sisi tuwaambie hii sukari utauza shilingi 600, ila hii hapa sabuni utauza shilingi 200. Yaani ile nchi ni duka letu sisi. Tumewaajiri wale watuuzie duka letu sisi wa Tanzania, ili faida tuione na tuweze kuongeza mtaji kwenye duka letu ambao ni nchi yetu ya Tanzania. Naongea lugha ya kawaida ili kila mtu aone. Sasa uchaguzi wa kwanza, twende kwenye uchaguzi wa mwaka 2019. Yaani sisi ndio tunapaswa tuwaweke wale madarakani. Yaani sisi ndio wenye mamlaka ya kuwaweka wale madarakani. Uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali ya vijiji na vitongoji walipola nchi nzima 2019, wakajiweka wa chama kimoja cha CCM. Hakuna CUF, hakuna Chadema, hakuna ACT. Ule uchaguzi ni wa wananchi, yani ile ni mali yetu, lakini wao wamepola. Wamefanya wizi 2019, 2020 wakapola wa madiwani karibia wote nchi nzima na wabunge nchi nzima. Ile ni mali yetu. Yani sisi ndio tuna wajibu wa kuwapigia kura wale wawe madarakani. Yaani sisi ule uchaguzi ni wa kwetu, ila wamepola kutoka kwetu wakaupeleka kwao, wakagawana vyeo 2020. Wamepola
Internet embo rudi.
Nasikika comment hapo kama unanisikia.
Sasa hivi tunakusikia umerudi sasa.
Nilikatikia wapi?
Walipora.
Okay. Wamepora uchaguzi wa mwaka 2019, haki yetu ya msingi. Wamepora 2020, wamepora 2024, wamepora na 2025. Unauliza tukaombe kibali ili kwa sababu wale watu waliokalia ofisi wote wako chini ya rais. Sasa kama haki yako ya msingi imeibiwa, imeporwa kwa nguvu na majambazi ambao ni Samia na mawaziri na CCM, unategemea ukienda kuomba kibali utapewa? Kwa mfano, unauza duka Kariakoo, duka ni mali yako wewe. Mimi nakuja ninapola simu kwenye duka lako, mimi ni mwizi, nitakiwa nipigwe kama mwizi mwingine wa Kariakoo. CCM ni wezi kama wezi wengine. Walichokifanya, yani wizi waliofanya 2009, 2020, 2024, 2025. Hutakiwi kuomba kibali cha kumuondoa mwizi. Mwizi ni mwizi, atoke ofisini. Walifanya hivyo Nepal, wamefanya hivyo mataifa mengi. Mwizi unaweza ukamtoa kwa njia ya nguvu bila kibali, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa tukuweke pale. Uko pale, hatujakuweka sisi. Atakupa kibali cha uandamani umtoe madarakani wakati ni mwizi amekuibia uchaguzi? Hayuko pale kihalali kwa njia za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule ni mwizi, na utaratibu wa kumuondoa mwizi hauna.
Lodi haraka.
Ni mimi au ni wewe?
Ni wewe. Atuendelee. Umerudi. Utaratibu ehe.
Nimesema utaratibu wa kumuondoa mwizi hauhitaji kibali. Samia ni mwizi wa kura na serikali yake, utaratibu wa kumuondoa hauhitaji kibali. Na haina haja ya kuandika barua. Sisi Chadema tumeandika barua mara nyingi tuandamane, hatujawahi kupewa ruhusa ya kuandamana. Ile ruhusa ambayo tumepewa, ile maandamano ya kupiga matarumbeta na kusindikizwa mpaka tukaenda sijui UN, tukaenda tumeandamana nchi nzima, hayakuzaa kitu chochote zaidi zaidi. Samia alizunguka dunia nzima kwa kututumia sisi kama Tanzania kuna demokrasia, akachukulie mikopo. Maandamano pekee Tanzania yenye mafanikio makubwa.
Pumbavu sana. Huyu mama ni mpumbavu sana. Yaani anatuona si wapumbavu kama yeye.
Mwehu kweli kweli. Maandamano pekee ya Tanzania yaliyoleta matunda ni maandamano ya tarehe 29 ambayo sasa hivi Tanzania ilikuwa ni kama kisiwa, tunapigana hapa hapa ndani.
Mwehu yani huyu mama.
Kwanza tunaongea lugha ya Kiswahili, lugha yetu inaishia kwenye mipaka tu ya Tanzania. Hatuna lugha ya kitaifa kama ambavyo Kenya na mataifa mengine wanajulikana kimataifa, siasa zao zinajulikana. Sisi tumeitangaza nchi yetu kimataifa na kusaidiwa kwa nguvu zote tarehe 29. Tunachopambania hapa ni kupata haki ya kwenye taifa letu la Tanzania. Hatuwezi kuomba, tumeomba miaka yote hatujapewa. Wametulaghai, tumeenda kwenye maliziano ya mchongo hatujapewa. Haki hudaiwa kwa nguvu. Kibali isiwe kinga ya kutimiza wajibu wetu kwa mtu yoyote. Sikujibu wewe peke yako, mtu yoyote ambaye unanisikiliza. Kibali cha maandamano isiwe kinga. Tarehe 29 tuliandamana, hatukupewa kibali. Yale maandamano ya tarehe 29, Mungu ayabariki, imekuwa ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea Tanzania. Tumefanya kazi kubwa sana ya kudai haki. Tulichokidai bado hatujakipata. Serikali ya Chama cha Mapinduzi bado tumeandamana kwa sababu mmeteka watu, mnaendelea kuteka. Tumeandamana kwa sababu mliiba uchaguzi, mmeiba uchaguzi. Hakuna chochote ambacho mmebadilisha. Hatutarudi nyuma, tutapigania haki yetu kwa jasho na damu. Full stop. Asante sana.
Anasema kabla hujaondoka kuna swali lingine.
Hiyo katiba mpya itahalalishwa vipi? Na hiyo kwenye hiyo katika peji 86 nilikuwa sijaona hicho kipengele, unaweza kuniambia?
Iko hivi. Kwanza sio kama tarehe 29 au Watanzania wakifanikiwa kuiondoa serikali madarakani, kifuatacho ni kuunda serikali ya mpito katika taifa lolote ile. Ukienda Nepal, baada ya kuiondoa serikali madarakani walichagua kiongozi wa mpito. Huyo kiongozi wa mpito anapewa majukumu ya msingi ya kufanya. Mtu kiongozi wa mpito ambaye kila Mtanzania anamwamini na anaaminika, anaweza kaisaidia nchi, anapewa miezi 3 Au miezi 6 au miezi 4. Ndani ya kipindi hicho awe amekamilisha uchaguzi kwanza ulio kukamilisha tume kwanza ya mchakato wa katiba, tupate katiba. Katiba ni swala dogo sana katiba, kwa sababu kwanza katiba ni ya kwetu sisi wenyewe, inatuongoza sisi wenyewe. Hatumtengenezei katiba Kenya. Sheria kama tumemtoa kiongozi madarakani kwa nguvu, hatujatumia sheria, kwa sababu tumemuondoa mtu ambaye haheshimu sheria wala sheria zilizopo zinafanya watu wakandamize watu. Tunataka sheria nzuri, tutamtumia kiongozi atakayepatikana kwenda kutunga sheria nzuri kwa niaba ya Watanzania, na sio kiongozi mmoja. Rasimu ipo, mahitaji ya Watanzania yanajulikana. Katiba mpya ni political will tu. Hata Samia kesho akiamua anaweza kaitisha bunge lile lile, bunge CCM, wakiamua wale kutengeneza katiba wanaweza kutengeneza hata leo. Pamoja ni haramu, hatulitaki bwana. Kesho katiba rasimu hii hapa, tunataka hivi, tengenezeni, tuleteni. Wanaweza, lakini hawako tayari kutengeneza katiba ambayo itaondoa madarakani. Kwa hiyo hatuhitaji tutumie sheria, tutasubiri sana kwa sababu maandamano ambayo tumefanya tarehe 29 hayahitaji sheria sana ya kumuondoa kiongozi dhalimu madarakani. Tunahitaji tupate haki, lakini kwa sababu wakati tunadai wao wana haki ya kutusikiliza na kufanyia kazi, ila wanadharau. Ukiwasikiliza kauli zao wanadharau, hawatuheshimu. Hicho ndicho ambacho ni tofauti yetu kati ya sisi na wao. Kwa hiyo nguvu ya umma duniani kote, nguvu ya umma ikishinda inaamua inachokitaka, kwa sababu nchi sio ya viongozi, nchi ni ya wananchi. Sasa sisi nchi yetu tumeshamfukuza mwizi ofisini, tuanze kusumbuka tena, sasa mbona tumemfukuza lakini hatuna sheria ya kutunga katiba? Nchi ni ya kwetu, nchi ni ya wananchi. Tukimtoa kiongozi ofisini, tutapata watu muhimu na makini wa kutunga sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba tutaipata yenye kuheshimu haki za Watanzania wote.
Asante tu.
Umeridhika na jibu? Kichwa hichi.
Asante tu.
Swali lingine. Nafikiri leo watu wamekula chakula cha akili. Nafikiri watu wame enjoy sana.
Okay. Basi kwanza ni washukuru.
Naomba niongezee kiasi cha samani. Ninaomba kama kaka utushauri jambo kama Gen Z, kuna hii ambayo tunaweza tukaitisha maandamano alafu kwa sababu sisi maandamano.
Kwa sasa hivi ngoja ngoja nitasesa nikwambie, kwa sasa hivi sio Gen Z, sio kama Gen Z, kama Watanzania. Kwa sababu wote tunaishi Tanzania na sisi wote ni victim.
Okay,
Tukisema Gen Z tutakuwa tunawaachia, tunaacha sasa wanani wengine, maana mimi sio Gen Z, Twa sio Gen Z, sio, unanielewa eh?
asante. Sawa, nashukuru.
Kama Watanzania.
Okay. Kama sisi wa Tanzania tunavyotaka maandamano tufanye, naomba tu tushauri kama kaka kwamba tunapanga maandamano tufanye, na lengo la kufanya maandamano ya kwa wingi na idadi iwe kubwa ni ili dunia ione na ipate rekodi ya kwamba nini tunataka. Kuna vyombo vya habari vikubwa sana vinafuatilia yale maandamano yetu kama tunavyojua, lakini inakuja inatokea tunafanya maandamano ni usiku kiasi kwamba tunavipa shida vyombo vya habari ambavyo vitakiwa vitufuatilie, alafu pia tunaipa chance,
Mungu amekuonyesha kwamba wateja hawa wapo, hauna competitor hapa mjini, hamna.
lakini pia tunaipa chansi hii serikali ambayo iko madarakani sasa, sana sana polisi, kwamba wanakuwa na sisi kama nchi tunaandamana ile usiku wakati wa giza, huwa they don't care, yani wanachukulia kama vile sababu si ni usiku, hawana hata shida, yani kwa sababu taarifa haziendi mbali, hakuna dunia haioni kitu, ni giza. Kwa hiyo watasema tu ni za zamani hizi, wanaandikaga tu ni za zamani, ni taharuki, hakuna mtu aliyeandamana. Kama ile juzi watu wameandamana Kawe Mbagala, askari anasema kwamba ni nini, anasema kwamba ni hali ni shwari Tanzania, hali ni shwari. Ni kwa sababu tumeandamana ni usiku, hatukuandamana asubuhi, kwa hiyo dunia haijaona. Tunaomba ushauri kama waandamanaji tu, tushauri nini tufanye ili dunia ione, na kuna madhara gani ya kuandamana usiku ama faida ipi ya kuandamana usiku, kuna madhara gani ya kuandamana mchana ama faida gani ya kuandamana mchana, ili sisi waandamanaji tujue. Tumekuwa waandamanaji wa usiku kuliko mchana, na dunia haioni tunachofanya. Zaidi zaidi tunafanya mazoezi ya kukimbia tu, tunapunguza jasho mwilini, ni kama marathon. Basi ndio tunachokifanya. Hakuna shughuli yote tunaokuwa tumekwamisha huo usiku.
Usiku hamna shughuli inayofanyika kwa sababu watu wanakuwa wameshafanya shughuli zao, wameenda majumbani. Kwa hiyo sisi tunataka kama ni kuparalyze serikali, ina maana ni asubuhi, mchana na jioni ndio muda wa kuparalyze serikali. Huwezi kuparalyze serikali usiku kwa sababu wanakuwa hakuna mtu anayekuona, wameshafanya mambo yao mchana. Basi kwa tunaomba ushauri, tufanyeje? Asante.
Asante. Kwanza tunapaswa kujua yani sisi kutegemea vyombo vya kimataifa ni kuishiwa nguvu, lakini kama tunataka tutumie nguvu yetu wenyewe, hata wazime internet, kwa sababu wanaweza kazima internet
That's powerful.
kusambaza.
That's very powerful to her. Kutegemea vyombo vya kimataifa ni kuishiwa nguvu.
Yes, yeah.
That's point.
Yes, yeah. Kwa hiyo tukisema tutegemea vyombo vya kimataifa vinaweza visipate hayo matukio kama tarehe 29. Hatukutegemea vyombo vya kimataifa. Asilimia kubwa matukio yote ya tarehe 29 sasa hivi dunia wote ni waandishi wa habari. Yaani wewe ukiwa na simu yako ya smartphone ni mwandishi wa habari. Kikubwa ni kuitoa habari hapa ilipo na kuisambaza. Habari nyingi zilizosambaa na kuifanya dunia ijue tarehe 29 hazikuchukuliwa na vyombo vya habari. Asilimia kubwa ni Watanzania walisambaza kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vikachukulia huko kwenye mitandao ya kijamii. Umeuliza sasa. Namba ikiwa ya kutosha hatuwezi kurudi nyumbani. Yaani ukiwa Dar es Salaam pale una watu 100,000, una watu 200,000, ukiwaruhusu watu waende nyumbani, kila mtu atemeke wa nini, waanze kuwakusanya tena kesho, huwezi ukafanya unachokitaka. Tukiwa namba ya kutosha, turudi nyumbani, tutalala hapo, wa kuleta chakula kwenda kutafuta chakula na kuleta watu wale wataenda kutafuta chakula. Hatutatoka hapo tulipo mpaka tupate haki yetu ya msingi. Hatuwezi tukatawanyisha watu 300,000 tukutane tena kesho, serikali ikaongeza nguvu mkashindwa kutoka ndani. Tukikutana namba ya kutosha, tunakaa hapo mpaka haki yetu ya msingi tutakapoipata. Mataifa yote yaliyofanya mabadiliko makubwa walipopata namba ya kutosha barabarani hawakwenda kulala. Hilo la kwanza. La pili, jambo la pili la msingi kabisa, kazi ya kupigania haki ya Tanzania haihitaji umri. Wanaotekwa sio Gen Z, wanatekwa wazee, wanaodhulumiwa haki zao ni wazee. Wazazi wetu wametusomesha, tumekosa ajira, wote ni wahanga wa mfumo wa Tanzania. Tukisema hii kazi ya maandamano, kazi ya kukomboa nchi yetu, kazi ya kupigania katiba mpya ni kazi ya Gen Z, tunawakosea. Zamani hii kazi walifanya wazee, vijana hawakuifanya, ndio maana hatukiifikisha. Wazee hawawezi kwenda barabarani. Kazi ya tarehe 29 hawawezi wakafanya wazee peke yao. Vijana mmejua haki zenu, mmefanya kazi nzuri siku ya tarehe 29, mmefanya maandamano mazuri, na hakuna kitu kinachonikera kama unakuta huyu Mwigulu Nchemba anaenda Mbeya, eti waziri sijui nini Mwigulu Nchemba akagua mali, uharibifu wa mali, wakati hapo kuna wazazi hawana watoto, baadaye ende akatoe pole kwa familia zilizopoteza watu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa mwili wake. Uongo kweli kaka Sam?
Exactly.
Mungu hakumuumba mwanadamu kwa mfano wa vitu, kwa mfano wa kituo cha mwendokasi, kwa mfano wa kituo cha kupigia kura, kwa mfano wa ofisi, wa kituo cha polisi. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa mwili wake. Kwa hiyo mwanadamu ana thamani kuliko kituo cha polisi, ana thamani kuliko kituo cha mwendokasi. Unaendaje kutoa pole kwa majengo yaliyoungua, unashindwa kwenda kutoa pole kwa watu waliopoteza ndugu zao na kupoteza watu? Kwa hiyo ndugu zangu, nguvu yetu iko mikononi mwetu. Sisi ndio tutaleta mabadiliko ya Tanzania. Hatuwezi kurudi nyuma. Wameua watu ili turudi nyuma. Hatuwezi kunyamaza kwa namna yote ile kwenye mapambano. Kitu cha kwanza, linda roho yako. Kitu cha kwanza, linda roho yako. Huwezi kupambana ukiwa umekufa, wala huwezi kupambana ukiwa umekatwa ulimi au umepotezwa. Kitu cha kwanza, linda roho yako, mawasiliano yako. Sasa hivi wewe unajijua wewe ni mwanaharakati. Mtu unakutana na labda dem, samahani kwa lugha ambayo natumia, unakutana na mwanamke au nini, amejilengesha. Wewe ni mwanaharakati, achana naye kwa sasa. Kama una mtu wako tulia naye, mtu ambaye unamwamini. Acha kuzungumza mambo mengi kwenye mtandao wa simu. Watanzania asilimia kubwa hapa nyumbani wana track simu tu. Mawasiliano ya simu ya kawaida, umepiga umetuma message, simu ya kawaida, hawana uwezo mkubwa wa kuingilia mitandao ya kijamii kama hii. Usikubali sana mtu mnayekutana mtandaoni kuzoeana kwa haraka na kukutana naye. Kukubali nini tips hizi. Bwana, naomba namba yako nikutumie 30,000 hapo itakusaidia. Utampa namba siku ya kwanza, atakutumia pesa, simu yako anayo, namba yako anayo, atakutrack, atakupata, atakuzuru. Kwa sasa hivi tujilinde. Acha kutembea peke yako muda mwingi kama jiona wewe ni mwanaharakati.
Kuwa na marafiki zako, unapokwenda toa taarifa. Hata mtu mmoja anajua mtu mwenzangu aliondoka nyumbani, ameenda sehemu fulani, atarudi muda fulani, aenda kutana na mtu fulani. Ishi kwa tahadhari, ewe mwanaharakati. Usiishi tu kama mtu wa kawaida sana. Hapana, lazima tujilinde, kwa sababu lazima tuipiganie nchi yetu na tujilinde, kwa sababu sasa hivi Tanzania hawatumii sheria. Lazima tupeane njia za kujilinda sisi wenyewe, kuokoa maisha yetu na familia zetu, tujilinde. Kwa hiyo kitu cha kuchunga sana ni mitandao ya kijamii. Hizi namba ya simu ya kawaida Tanzania, hiyo chunga sana, usitoe kwa kila mtu ambao umfahamu. Kama akija Instagram, mpigie Instagram, inaweza kupiga. Akija TikTok, malizane TikTok, rekodi audio, ana shida yake, malizane naye hapo. Akija Facebook, mpigie audio Facebook. Msipeane namba na mtu ambaye hamjui. Asilimia kubwa wanatraki namba na kutumia marafiki zako wa karibu. Akishaipata namba yako, watatafuta mtu ambaye unachat naye sana, watamkamata huyo, atafinywa, atakuonyesha ulipo, utaitwa, utaenda, utakamatwa. Kwa kitu cha msingi, jihami. Kama huna sehemu ya kuzururazura zenye ambazo sehemu ambazo hazifahamiki, punguza baadhi ya mambo kwa muda. Kitu kingine, anza sasa kuwachukia wasanii. Wewe tuko hapa tunapanga tuandamane kila siku, maandamano tu ya kwa mwanifollow msanii umeshindwa, utaweza maandamano ya kwenda barabarani? Anza kuchukia, anza kuchukia, anza kuchukia maduka. Yaani wewe unaishi mtaani, unajua ile duka ni la CCM, kuna maduka mengi, lazima uende ukanunue kwenye duka la CCM. Anza kuwatenga sasa, anza kuwachukia sasa. Ukianza kuwachukia sasa, unaweza kufanya mambo. Kama mtu ana betting yake, si Wasafi Bet, achana nayo, kabeti kwenye program nyingine ambayo utabeti vile vile utapata unachokitaka. Anza kuwachukia sasa, anza kuacha kuwafuatilia sasa, acha kulike. Wewe mtu tuko hapa tunasema serikali hii haramu, Samia ana post, unaenda kucomment na kulike. Sijui Mwigulu amepost, amepost, unaenda.
Ila Watanzania so, speaking of that, yani Watanzania ni watu wa ajabu sana. Yani Watanzania
Yeah, mimi utakuta mimi ukuti nimemfollow msanii yote. Lakini ukinikuta sehemu ni tag Mwaipaya, alafu nitukane Mwaipaya, acha ufala, hebu mwanifollow. Ni tag kabisa. Huwezi kukuta mimi nimelike post ya msanii yoyote sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ukilike hata marafiki zangu wote wanaona kama nimelike. Ndivyo ambako mfumo.
ina pop up hapo juu.
Yeah, yes, ndio mfumo umebadilika hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nazipita kama naaga maiti tu. Na hata nikiona mtu amelike, nikiona sina habari naye. Kwa hiyo cha msingi niwatie moyo, Tanzania ni ya kwetu, kazi hii haina likizo, wala sio kazi ya siku moja. Kama ulipigania kwa sababu ya tarehe 29 hatukufanikiwa, tuliandamana, mafanikio yakawa makubwa, hatukupata ambacho tumekitaka mpaka mwisho. Usijione kama tumefika mwisho. Hii kazi ya kupigania taifa, nchi, ni kazi ambayo tunapigania mpaka mwisho, sio kazi ya siku moja. Hii kazi ni ya muda mrefu. Usichoke, usikate tamaa. Umepata elimu hapa, mwambie mama yako, mwambie girlfriend wako, mwambie dada yako, mwambie rafiki yako wa karibu, aanze sasa kujifunza mambo ya kuipenda nchi yake. Kaka Sama, asante sana, nitumie fursa hii.
Nuru ni Nuru.
Kaka Nuru, asante sana, nitumie fursa hii.
Kingine usiondoke kwanza nani labda kama unamwahi shemeji. Usiondoke, subiri kwanza.
Yeah.
Kuna msanii mmoja ambaye mimi binafsi naona aliingia kwa sababu ya upepo. Unajua sasa hivi wasanii ukiongelea habari za haki ndio content ambayo kwa wale ambao wanachukua kama content, ila mimi sichukui kama content, ni kama nani, ni kama maisha halisi kwangu mimi. Kuna ni topic ambayo inabeba inawagusa watu wengi, ndio maana unakuta watu wengi wanajaa kwa sababu wote ni victim. Sasa kuna msanii mmoja ambaye nitataka nimuongelee hapa kwa kifupi, sinaga kawaida ya kuongelea. Kuna mtu anaitwa Lukamba. Lukamba, umepata airtime kubwa sana kwa sababu uliingia kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Umeelewa eh? Lakini wewe sio mwanaharakati halisi. Me, I want to address you today. Wewe sio mwanaharakati halisi kwa sababu umeishia njiani. Na wewe ulikuja kwa ajili ya kupata kitu fulani. Kwa sababu kipindi hichi kama ungekuwa ni mwanaharakati, sio kipindi cha wewe kutoa nyimbo ya mapenzi. Unatoa nyimbo ya mapenzi, nani ambaye anapenzika kipindi hichi? Kwa hiyo na ndio maana umeona kuna watu wamekususia hata mziki wako kwa Instagram. Kwa hiyo mimi mtu mwingine akiniambia mwanaharakati mwingine ukija kuniambia mambo yasiyo Lukamba, na kuona wa ajabu sana. Wewe ulikuja kwa ajili ya kupata kitu. Unaelewa? Ndio maana baadaye ukanyamaza kimya. Kama mmefuatilia, hayupo tena. Kwa hiyo huyo mtu mtoe kwenye list ya watu wapambanaji. Mtoeni kabisa.
Huyu alikuja kama mtu anaposti hivi, anaposti kama eti posti jamani, ameshaona kijiji kimekubali. Ameshaona kijiji sasa kimekubali, anatupostia mtu fulani eti oya mwanangu huyu nifanye naye collab au vipi? Unatuchukuliaje mani? Unatuchukuliaje? Wewe huwezi kuwa mwanaharakati. Wewe huwezi kuwa mwanaharakati. Wewe ni chawa kama chawa wengine. Yaani wewe ni chawa kama chawa wengine.
Kaka Nuru, asante, niwaache muendelee na mjadala, mimi nitarudi sio muda. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Hamna noma, mimi mwenyewe kesho nitaingia kazini, kwa hiyo nitani. Kuna mtu anaitwa Sama, hujamsalimia mtu anaitwa Sama.
Kaka Saba najua nilimuona kuna sehemu nilifika nikamkuta. Kwa hiyo mimi nashukuru watu wote ambao wamenisikiliza.
Sama, hebu ngoja kwanza usiondoke. Sama, hebu ni mute kwanza bwana. Kuna watu wa 429 wanataka kukusikiliza huko Instagram. Hao wamelala, maana unajua Sama ni mzee. Mzee. Ah, mimi nipo. Mzee.
Niambie
Ndugu yangu wewe, unasikiwa bwana huku na watu nani?
vipi? Nipo namsikiliza, nilikuwa nasikiliza Nondo, nilikuwa nasikiliza huku na cheki boli. Nimefurahi Matanzania yalipata penalty sijui, nimeomba yashinde yale maganda yakavuruga. Anyway, yameisha toka, Matanzania yameisha toka, hayawezi kumfunga huyo Mwarabu. Anyway, na penyewe tujipongezeni, yaani tuna paralyze paralyze ambao mnaipenda Tanzania, kazi kwenu. Wewe timu gani inashikiliwa na Makonda ukaipenda? Anyway, na huko nako tumesha
Toa yuko hapa bwana. Nitaka umsalimie Toa.
safari yetu imeshaishia huko, hatuwezi kumfunga Tunisia. Atwa nimesikiliza nondo zake hizi za nimesikiliza zote nondo za nani za katiba na nini, nimesikiliza. Alafu yani sisi kwa kifupi sisi tumeshashinda, ila tusema tu watu tunataka ile tuibebe nchi kwa wakati tunaotaka sisi. Yaani hawa watu wameshaingia kwenye mfumo kabisa, yaani wamelainika. Mkimuona hata rais mwenyewe haonekani anajificha, ni dalili ya ushindi. Mkiona na mawaziri wanakimbia kwa wanafiki, ni dalili ya ushindi. Haiwezekani, mbona Mwigulu hajaenda kwa Roman Catholic, amekimbia kwa Marasusa mchambaji? Hiyo yote ni dalili ya ushindi. Ni ushindi. Yaani wale watu wa CCM wanakimbia kwa yale machawachawa tu, ni dalili ya ushindi, kwa sababu kwenye watu wanaojua wamenyooka hawaendi, hawaendi, hawaendi.
Toa, kama unataka kushuka ndugu yangu. Shukrani sana. Kesho tunakuhitaji tena hapa.
Kwa hiyo yani sisi cha msingi kuna mbinu fulani tulikuwa kwenye live moja kule, yani tuwe tunabadilisha mbinu kila wakati, kwa sababu hawa watu wameshaona eti kama kakisingizio eti oh, sijui hamuingii kwenye maandamano na nini. Hapana, sisi hata hapa penyewe tuko kwenye maandamano. Wewe ushawahi kuona wapi maandamano ya mpaka saa 7 za usiku? Yaani maandamano mpaka saa 7 za usiku, kwa sababu kama angekuwa sio maandamano usingekuwa wanakuja hapa kucomment upumbavu. Walale tu, kwani si wanashindwaje kulala usingizi? Mbona wanatuma watu hapa waje watuharasi? Kama sio maandamano, silaleni tu nyie vijezi si UVCCM. Kuna mbinu moja hii mi nataka tuitumie kama itawezekana, hii hata wakina Twa waje wainyanyue hata wakina Maria hivi vikao hivi wanavyoitaita, sijui mara sijui waziri wa vijana kaita vijana hapo, mnaonaje tu siku moja wakiita kama vijana, kama watu wa Dar es Salaam wakiita tu vijana pale, tunajivuta pale kama watu 7,000 8,000 hivi eh? Ile wanamaliza tu kuhutubia Chalamila, ngoma inabadilika, tunahitaji maiti zetu. Yaani unajua kuna vitu vingine saizi tutafute tekniki nyingi tu za kufanya, kwa sababu namna gani inapokuja vitu kama hivyo, sijui waziri sikawaita watu na nini, tunakuwa tunaondoka kwa kujiamini, hauna ile namna ya kwamba una hofu ya kutekwa, tunakuwa tunaenda kwa furaha kabisa. Ikiwezekana hata tunakuwa na ma-t-shirt kama alivyofanya Mwakinyo leo. Umepiga hata li Samia mbele huku, yani unatembea kwa kujiamini, kwa sababu sawa anaitoa hii mbinu hapa wanaisikia, lakini wataishije? Wataishi mpaka lini hivyo? Wakiita kikao tu na sisi tupo. Sasa kwenye vikao wakiita vikao vyao kwamba tunataka kuongea na vijana au mama ataongea na watu si kwenye uwanja wa wapi, tunaenda na sisi kama 10,000, tunashindwaje jamani hapa? Tukubaliana kama kweli tuko kwenye mageuzi, Tunakwenda kama 10,000. Yaani hiye tuitengenezeni vipeperushi ambayo jamani, tukisikia kikao sisi tuende pale. Tukifika pale 10,000 wakimaliza maongezi yao na wale wale waliokuwa wamewaleta kwa ajili yao wanatusaidia kuongeza nyomi. Kitu kinabaki pale pale. Jamani, sisi hatutoki hapa, mtu uwe. Basi tafuta na mabango pale, mnawapigia simu watu, ba hebu leteni matambara ya mabango, tunahitaji maiti, tunataka ni... Kwa sababu saizi yani tutumie mbinu na mbinu, kwa sababu hii ya kutangaza wao tutaenda kwenye maandamano, wanaleta askari. Sasa sisi tuwafateni huko huko, twende kabisa kistaarabu, hatuna chochote. Tukishamaliza sisi lile nyomi tu ndio tulitumie. Tukishamaliza nyomi mabango si wanaweza kuleta hata watu wanne tu. Biashara imeisha, wanafungua kama nilishuka nili nini, si biashara imeisha. Maana hawa ndio hivyo, umeshaona. Kwa hiyo kama vile tulivyoiblock saizi hizi tamasha, wanaogopa zile tamasha sababu ndio tutaenda tukaanzie pale. Saizi si wanaogopa kwa sababu kama hili la Mwamposa, hili la Mwamposa limetuangusha tu kwa sababu ameweka mapolisi na maulinzi, lakini hayo mengine tunaenda vizuri, hatuna chochote na ma t-shirt yao ambao watakuwa wamevaa, tunaongezeka, tunakuwa wengi. Tufanyeni tu, hatuna mbinu ingine. Na ya mpirani na yenyewe nayo tuitengenezeni kabisa iwe sahihi. Mpira kwa sababu bana, jamani tunakwenda tu.
Sama, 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 unakumbuka hiyo ya mpirani nilileta, alafu watu wakaniambia mi polisi?
Naam.
Ngoja nikuoneshe sehemu nipo, ngoja nikuoneshe sasa hivi. Ah, unajua kuna watu hapa ambao mimi nashindwa kuelewa. Tumeona hapo Tanzania, sijua lina hapo ni saa ngapi hapa, jua sinawaka polisi kwa leo nalinda nchi zingine. Mambo yao ya watu wanaongelea vitu ambavyo havipo.
Njoo tena, njoo tena, njoo tena.
Unajua tusikilize.
Nirudi, ngoja nikuashie tena, ngoja nikuashie. Watu wa kila siku wanasema yule jamaa polisi, sijui yule jamaa nani. Hapa wapi? Hii wapi? Hapo Tanzania sasa hivi jua linawaka hivi.
Hapo kuzimu hapo patakuwa hapo.
Anyway, maana tuko katika mikakati sasa hivi. Maana sasa hizi tunaambiwa
Yaani kuna watu wanataka kuongelea vitu ambavyo havipo.
mmeisha feri, mmeisha nini? Hapana, hatujaferi. Na sisi tutatafuta technique. Technique zitatusaidia sana. Technique mojawapo nimesema hiyo ya vijana kama wameitwa sehemu kama haya mikutano aliyokuwa anayatumia yule waziri, tungekuwa tunajua tangu mwanzo yale yale ndio ilikuwa ya kuanzia nyomi, umenielewa?
Yeah.
Lakini sasa hivi tuwabane kweli kweli. Sasa hivi vikiitwa vikao sasa hizi tuwe wengi, nyie mabodaboda tuwe wengi, yani tukifika pale tuna paralyze ile sehemu. Na hili lingine wazo tuliolileta hili na yenyewe tulifanyie kazi la kutunga nyimbo za kuhusu maiti zetu, maiti, na tunaweka video kabisa za zile maiti zilizotobolewa ubongo wale wa mama. Tutatunga nyimbo za lugha tano duniani: Kifaransa, Kispaniola, Kiarabu, Kiingereza na lugha nyingine ambayo ina watu wengi duniani. Tunazisambaza zile nyimbo, tutaweka mpaka ya Kichina, si wanategemea huko ndo wakaibeibe huko saizi wategemee. Tutaweka na nyimbo
Sama umenikumbusha kitu cha muhimu sana. Ngoja niwaambie watu wa Instagram. Jamani, tunatafuta wasanii ambao watakuwa tayari kusafiri kwenda Kenya kwenda kurekodi ngoma. Mnaelewa eh? Tutagharamikia sisi wananchi hiyo nyimbo. Tutawasafirisha sisi wawe tayari kwa ajili ya kuimba nyimbo kwa ajili ya kilichotokea Oktoba 29 na ukatili uliofanyika na nani Chura Kiziwi. Tutawagharamia sisi, maana hii nyimbo ikipigiwa kwenye studio za Tanzania usalama ni mdogo, ambao watakuwa tayari kwenda kuimba kwa sababu ya nchi yao eh? Tunawahitaji hao waimbaji. Huwa unajua kuimba vizuri. Sikiliza, huwa unajua kuimba vizuri, sio kama Trump. Huwa unajua kuimba vizuri. Yeah.
Yaani hapo lazima tutengeneze
Tutakusafirisheni, mtaenda Kenya, mnapiga hiyo ngoma moja, hiyo moja tutafanya na video, tutalipia wananchi. Yeah.
video na hakikisha umeweka zile maiti zote, wale wanamama wanaopigwa mabastora ya nchi nne wanatolewa mpaka watoto tumboni, yale mavideo askari anamkanyaga maiti zile zote.
Yeah.
Alafu tunatafuta na mwimbaji wa lugha ya Kispanyola, kwa sababu nchi zote zile za Peru wapi, Brazili wapi, pote, yani tusambaze sumu mpaka huko Brazili, watu wajue huko Tanzania ni mauaji. Tupige na Kiarabu humo, Kote Kiarabu huko Jordan yote sambaza huko nyimbo za Jordan wapi, peleka kwa Kiarabu. Tafuta tu kabinti tu Kiarabu kanapiga vesi zake na weka maiti, piga vesi maiti hapo, nyimbo kazuri kabisa kama kasida ya Indonesia, pige huko. Yani si wao wanatubana na si tutumie mbinu fulani ya kutia sumu kabisa, watu wajue kulikuwa na uuaji wa hatari, kwa sababu kuna wengine hawapati, dunia iwe inajua, eh? Yani kila sehemu wao wanajua, hasa hizi lugha tano kuu duniani.